Tausi.
Abe mama.
Ndo saizi.
Eh.
Naona unafagia. Sasa mimi naenda kisimani mara moja.
Haya sawa.
Alafu Tausi mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mama?
Unaonaje swala la mtoto? Maana mpaka sasa hivi kimya, haionekani mimba wala mtoto. Kila ukija hapa mwanangu peke yako, kila ukija hapa mwenyewe. Kwa sababu gani?
Hamna mama, hamna shida yoyote. Muda tu bado, muda ukifika nitakuja tu na mjukuu wako mama.
Muda bado eh? Hivi unafikiri yule mkweo anakuchukuliaje wewe? Huu mwaka wa pili. Unataka kuona wewe tasa? Eh? Au unataka mimi nipate aibu? Mama Tausi kamuoza mwanawe lakini tasa azai, si ndo maana yake? Tausi, sitaki kunitia aibu. Nahitaji mjukuu. Nahitaji mtoto hapa. Tumeelewana?
Sawa mama, nimekuelewa.
Yangu hayo, sina mengi.
Hata kuna tatizo. Tausi. Tausi mwanangu. Vipi? Kuna tatizo gani tena? Hmm? Tausi. Mbona lia?
Hapana baba, hamna kitu.
Unaponiambia kwa tatizo sio kweli. Na wakati machozi yanakutoka kabisa mwanangu. Hebu niambie kwa tatizo gani?
Hamna kitu baba.
No. Usiniambie hamna kitu Tausi. Mimi nakufahamu. Sawa. Mimi nakufahamu kabisa. Kuna tatizo, hebu naomba uniambie mwanangu. Nani kakukwaza?
Baba kweli. Yaani tokea nifike nyumbani sina amani, sina raha, siongei vizuri na mama. Chochote nitachomwambia lazima tu aingize swala la kuhusu mjukuu. Yaani nimekuwa sina maongezi mazuri na mama. Naumia sana. Hata mimi pia natamani kuitwa mama.
Nafahamu. Tausi mwanangu, naomba unisikilize. Mimi ni baba yako na yule ni mama yako. Sawa mwanangu? Anachokisema yuko sahihi, lakini anakosea kitu kimoja, kufosi kitu. Mambo ya mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huenda bado hajakujalia kupata mtoto. Sawa mwanangu? Hata mimi pia nahitaji kuitwa babu, lakini navuta subira kwa sababu Mungu bado hajajalia. Sawa mwanangu? Mimi na mama yako tumekaa miaka 5 kwenye ndoa bila kupata mtoto, lakini mwaka wa 6 ndio tumekupata wewe Tausi kipenzi chetu. Kwa nini anashindwa kuwa na subira, uvumilivu? Kwa nini anashindwa? Sawa, mimi nikuombe mwanangu, cha kuzidisha dua. Mimi babako nakuombea sana, nawe pia zidisha dua mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Kikubwa tu ni kuniombea Mungu ili nije nipate mtoto. Hata mimi natamani, ila mama haelewi hilo. Najaribu sana kumwambia lakini haelewi.
Hey, mimi nitarajia ukija utakuwa na furaha kwa sababu umefika nyumbani kwako, nyumbani kwenu.
Sijali baba, mimi na furaha.
Utakuwa na furaha eh? Mimi nimekuja toka mimi nakuangalia tu unalia. Nimeweka mzigo hapo hujanipokea. Sio kawaida yako. Hmm?
Sijali baba.
Wewe ndio Tausi sasa nikujua mimi. Sawa mama. Mama yako ameenda.
Ameelekea kisimani.
Ameenda huko. Basi sawa. Ngoja mimi niingie ndani.
Ah, sawa.
Tausi.
Wewe ndio Tausi, wewe ndio mwanangu. Sio kweli kabisa. Mimi mwanangu sio kuishi maisha haya. Mtu akuwa anasikitika muda wote, anasikitika muda wote. Hivi wewe Mama Tausi kwa nani katika nyumba hii? Nani?
Vipi mwenzetu, mbona unaongea peke yako?
Mama Tausi, nisikize mke wangu. Kwa hiyo ulilofanya, umenikosea sana. Wewe umenikosea sana.
Kitu gani?
Maana yake hujui. Wao kumfanya mwanangu awe mtu ambaye sio furaha katika nyumba hii. Yaani wewe una furaha zaidi ya mwanangu, ni kweli hiyo?
Tausi wewe? Mimi nimemfanya kitu gani? Yaani mimi
wewe unajua. Wewe unafahamu kila kitu. Umemfanyia nini Tausi? Hebu niambie, umemfanya nini Tausi?
Sijamfanya chochote.
Mimi nimetoka mizunguko yangu na mkuta analia. Umemfanya nini?
Mimi Tausi tulizungumzia swala la mtoto. Mimi nataka mjukuu. Wewe hujui bwana?
Sasa mjukuu, Tausi anatoa mjukuu yule? Sina kuuliza wewe. Hauna kunijibu sio? Basi kama huna kunijibu, naomba nikwambie kitu kimoja. Nisione siku nyingine Tausi anatoa machozi. Sijui umenielewa?
Nikwambie kitu mwanangu. Wewe na mtoto leo ni mmoja. Wewe unampumbaza mtoto. Wewe unampumbaza mtoto. Namwambia masuala ya maana wewe unamtetea. Masuala ya maana wewe unamtetea kwa sababu ya
Mama Tausi, mimi na wewe tumekaa miaka 5 kwenye ndoa bila kupata mtoto. Tumekuja kumpata Tausi mwaka wa 6. Basi tumevumilia.
Tausi hangaika, unajuaje?
Unaenda kwa waganga?
Ndio. Mimi nataka mjukuu hapa. Sitaki chochote. Kama wewe na mtoto wako lenu moja ni nyinyi. Mimi hapa nataka mjukuu. Tausi kila akija hapa mimi napokea begi. Kila akija hapa napokea begi, sitaki. Mimi hapa nataka nije kupokea mtoto, sio begi. Umeelewa vizuri?
Mama Tausi, nisikilize. Inapaswa tuwe wavumilivu, pia tuzidishe sala. Mimi na wewe ndio kumwombea Tausi, pia tuiombee ndoa yake. Sasa wewe kasirika, mimi nikasirika, Tausi atakuwa mgeni wa nani?
Wewe unamtetea sana. Huu ni ujinga. Mkwe atamfikiriaje? Mimi bwana wewe usiniletee mambo haya. Mimi hapa nataka mjukuu. Nataka mjukuu, mjukuu tu, sina lingine. Kwa hiyo nipishe bwana.